Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Naam, ndugu zangu, tuendelea na darasa zetu za Sharifu Teacher, bila kusahau kusubscribe, kucomment na kushare ili wengine wapate madarasa haya, kwani elimu ni bahari, tunatoa na wewe utakapoyapata basi mpe mwenzio ili aweze kuweza kunufaika. Ndio maana kusema hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaendelea na darasa letu leo. Mbele yenu kuna mti huu hapa wa mzizimia. Huu mti unaitwa mzizimia. Yaani maana ya mzizimia, maana yake kazizime. Unazizima baridi, unazizima mitihani, unaondosha mabalaa, unaondosha hasada, unaondosha shari. Kama una maradhi yanayokusumbua katika mwili wako, ukapata mizizi ya mti huu, hakika mchawi huo utazizima, yani utakuwa baridi, utakuwa hauna kazi katika mwili. Lakini leo nataka niuzungumzie mti huu wa mzizimia una maajabu gani? Mti huu nitauzungumzia katika kipengele cha kwanza kabisa, kipengele ambacho kinazungumzia kuhusiana na mvuto wa biashara. Mwenye kusumbuliwa au mwenye kutaka wateja katika biashara zake aje katika mti huu wa mzizimia, achukue majani haya ya mzizimia. Akishachukua majani haya akayatwange, ayaanike, apate usembe wake. Ule usembe ule atakaopata, ikifika asubuhi katika biashara zake achome, ikifika jioni achome, ikifika saa 7 achome. Wallahi mti huu utamletea wateja, kwa sababu mti huu kwanza maajabu yake, kila utakavyokuja huu mti una asili ya kukaa na sisimizi, hawapungui hawa hapa sisimizi mnaowaona. Hawaishi, mnaona hawa sisimizi hapa. Hawaishi katika huu mti. Muda wote hapo kuna sisimizi, ukija hapo unakuta sisimizi hapo. Iwe usiku iwe mchana. Maana yake kwamba utatilia nia kama mti huu unakaliwa na wadudu muda wote, basi na mimi ninaomba watu watoke mashariki, magharibi, kaskazini na kusini waitawalie biashara yangu, wanipate wateja kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Hakika mwenye kuchoma dawa hii, majani haya kwenye biashara yake, ataona maajabu. Sina mengi leo, pokea somo hili. Kadri tutakavyoendelea tutazidi kufahamisha mti huu una maajabu gani, jinsi ya kuweza kuzizima uchawi, jinsi ya kuweza kutoa uchawi, jinsi ya kuweza kukamata uchawi na kuweza kushika kabisa. Wallahi huu mti hatari. Sina mengi kwa hapa, tuchukue kipande hiki tukakitumie, insha Allah tuone Mwenyezi Mungu atatujibu vipi. Wa hadha salam wal afwa wa minkum.